Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba za asili Afrika Mashariki na Kati. Daktari wetu nawaleteni elimu mbalimbali kama ilivyokuwa desturi yetu kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kila mara, na mimi siwawachi hivi hivi, nawapa elimu ili na nyie muweze mkajikwamua na mkajitoa katika hizo changamoto ambazo zinawakabili dokta wenu. Msisite watu mliopo sehemu mbalimbali, huduma itawafikia kwa sababu ni elimu ambayo na tiba ambayo inafikika sehemu mbalimbali na kuweza kusaidia watu mbalimbali. Siku ya leo ningependa tuendelee na elimu zetu ambazo tunaziendeleza kila siku katika TV yetu hii, katika chaneli yetu hii ya Dr. Chikalamoto, na ningependa niwepe tiba ambayo unaweza ukafanya mwenyewe huko na ukajitibu mwenyewe na ukajitoa kwenye matatizo kama wewe ni jasiri na kama wewe unataka usitumie mzunguko mrefu, unaweza ukakaa mwenyewe na haya, uwe wewe ni mganga, mtaalamu, uwe wewe ni tabibu, unaweza ukayafanyia kazi yakakufungua na yakakufungulia biashara zako, kilinge chako na vitu vingine vikaweza vikakusaidia vikakutoa kwenye changamoto hii. Ningependa niwape elimu ya kuweza mtu kujitolea, unaweza kujisafisha nyota, kujitolea mikosi, kujitolea vifungo vinavyoweza kuwa vinakusumbua ambavyo vimeshindikana, ambavyo ni vifungo vigumu. Kwa hiyo unaweza, si lazima wewe uende kwa mtaalamu, unaweza ukakaa hapo nyumbani kwako, kuna vitu ambavyo nakuelekeza uviandae, alafu utaweza ukajifungua vizuri tu na mambo yakaendelea kuwa mazuri katika biashara yako, kuwa mazuri katika kazi zako, kuwa mazuri katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uweze ukakipata katika maandalizi yako, inatakiwa upate, kuna kitu kinaitwa udidua. Kuna kitu kinaitwa udidua. Ukisha upata huo udidua, inatakiwa uweze ukapata na njiwa wawili, njiwa weupe hawa wawili, ambaye ni njiwa jike na dume, njiwa jike na dume. Ukishawapata hao njiwa jike na dume, waweke au njiwa katika chumba, waweke hao njiwa katika chumba kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 7, lakini usiwaache wawe hawana njaa, yaani usiwaache na njaa nani au njiwa. Jitahidi unapowaweka katika chumba hicho uwawekee chakula, wawekee chakula wawe wanakula, ina maana mpaka ndani ya siku 7 hizo. Ina maana ikishafika ndani ya siku 7 hizo, utachukua chungu chako, utachukua chungu au safuria jeupe. Vizuri ukachukua safuria jeupe ambalo halijafanyiwa chochote kile. Ukishachukua lile safuria jeupe ambalo halijatumika kwa chochote kile, utachukua pesa. Chukua pesa kama wewe una pesa ya kwenu au pesa ya kwenu yoyote, weka ndani ya ile safuria. Kisha weka ndani ya ile safuria, chukua wale njiwa kwa manuizi. Kwa manuizi. Nafikiri ninapozungumza manuizi watu wengi mnanielewa. Yaani manuizi inamaanisha kile kitu unachokitaka kitokee katika maisha yako. Kile kitu unakiomba ambacho unatakiwa kitokee katika maisha yako. Utamchinja yule njiwa wa kwanza tap. Ukishamchinja damu inamwagikia kwenye ile safuria. Ikishamwagukia kwenye ile safuria, na ndani ya ile safuria kunakuwa kuna hiyo hela ambayo ni noti. Unachukua yule njiwa wa pili unanuiza na yeye, damu inamwagikia kwenye ile safuria. Ikishamwagikia kwenye ile safuria, ina maana baada ya hapo utachukua ile safuria, utachanganya na udi, utachukua kwenye ile safuria utaweka na udimaka. Ukishaweka udimaka, Ina maana kwamba unachanganya na maji kwenye ile sufuria pamoja na damu. Kisha changanya inakuwa unakoroga koroga, unatafuta maji kwenye chombo cha lita 5, unaongeza maji yale yanakuwa lita 5. Kisha kuwa lita 5 yale, ni vizuri kama ungepata maji ya bahari au maji ya mtoni au maji ya mtoni. Na maji ya mtoni unatakiwa upate ule mti ambao hauhifadhi maji, yani maji yale yanayotiririka yanaondoka, yani hayajakaa na uchafu. Ni vizuri ukipata maji kama hayo au maji ya ziwani yanakuwa ni mazuri. Kwa ukishachanganya yale maji na beli, na wewe unakuwa unaoga kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Ina maana unaoga, utakapooga maji yako na kwenye sufuria unamimina maji yako, unanuia, unaoga. Na yale maji unapooga jitahidi usioge yawe yanatiririkia chooni, hapana. Oga sehemu ambako hakuna uchafu. Oga kwa manuizo, kwa vile vile kama ulivyokuwa unanuiza wakati unawachinja wale njiwa, nuiza tena hivyo hivyo. Ina maana kama kuna vifungo vya kimizimu, kama kuna mifungo vya kichawi, kama kuna vifungo vya kiuadui, vya kiroho mbaya, vya kifitina, vifungo vyote vitafunguka, mambo yote yatakwenda vizuri. Ina maana mpaka ndani ya siku 7, ina maana wewe kama ulikuwa unaahidiwa jambo halitimiliki, utaona linatimilika. Kama biashara yako ilikuwa inakuwa nzito, utaona biashara yako inakuwa nyepesi. Kama watu walikuwa wanakuahidi vitu hawavifanyi, basi watu watakuwa wanavifanya. Kama ndoa ulikuwa unatangaziwa ndoa lakini ndoa haifungwi, kwa watu wataanza kuanza kutiririka, kuwa na upendo na wewe, kuwa na mapenzi na wewe. Kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ambayo hujaielewa, usisite kunipigia simu ili nikueleweshe, ili ufanye jambo lako hilo kwa umakini zaidi na kwa usahihi zaidi. Hizi dawa kama nilivyokuelekeza, hivi vifungo, hata kwa wale ambao ni wataalamu wa tiba, itakufungua. Kama unataka kufungua uganga wako, unaweza ukafungua hivyo, kuifungua mizimu, kufungua kama umefungwa, jitahidi angalau kila baada ya miezi 3 unafanya ili kafara dogo. Hili ni kafara dogo tu. Ukishafanya hili kafara dogo basi, na unapoandaa wale njiwa, jitahidi andaa jiwa jike na dume, kwa sababu unavuta watu wa upande, unavuta wanawake kwa wanaume katika upendo wako na katika mahusiano yako wewe. Lazima uchanganye jinsia, kwa sababu duniani kuna watu wawili, kuna mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo unapofanya hilo kafara, liwalenge watu wawili hao, mwanamke na mwanaume, mambo yako yatafunguka vizuri na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimependa tu niwape hiyo elimu ili uweze ukaifanya hiyo elimu hapo ulipo, ili mambo yaweze yakakufungukia hapo ulipo. Na usisite kunipigia simu, usisite kuniwasiliana na mimi pale utakapokuwa umeona pana changamoto ya wewe kuweza kutekeleza ili jambo. Na manake nambari zipo hapo zinapita chini, na vile vile unaweza ukasubscribe hii channel yetu ili ukaweza kuendelea kunisikiliza na kupata hivi vipindi vyetu mara kwa mara. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.